Hao hao warudishe salamu kwa wale wanaoenda kuwafuata kwamba hakuna mwingine, ni wewe tu. Hatuwezi kuwa na majaribio. Mtu aweza akaongoza miaka 5, mnamtoa, mnamweka nani? Waliobaki magengeni wateuliwe tu, si uongozi wa huyu. Mimi naamini, nina imani Mwenyezi Mungu ni mwema, hakika 2025 ni wewe tu. Chonde chonde jamani, hatuna mwingine jimbo la Tarime vijijini ni Mheshimiwa Waitara, na kama kuna mwingine atafutiwe jimbo lingine, akaongoze hata Nyati, aongoze hata huko. Sisi tuna mtaji wa kutosha, tuna nguvu za kutosha, tuna kila sababu na tunategemeana. Anayekuja kwa ajili ya kutaka serikali za mitaa ni CCM, ubunge ni Mwita Mwikwabe. Kama kuna mwingine nimewaambia kwamba aongoze Nyati. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye!
Mimi kwa majina naitwa Simeon Mchuma Mgesi, natoka tarafa ya Nchugu, kata ya Gwitiryo. Pale anapotoka mbabaishaji mmoja pale msichana anajiita Heche. Pale Gwitiryo tulishasema Heche hatakiwi. Maendeleo ya Waitara yameonekana kwa miaka 3 aliyokuwa madarakani. Heche amekaa pale miaka 5 hajaacha chochote pale. Ametoka kijiji changu, kata yangu, lakini pale nyumbani kwao hata juzi nilikuwa nikisajili wadogo zake na mama zake wakisema kwamba wanajiunga na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Pale Gwitiryo tarafa ya Nchugu, wananchugu wanasema Mheshimiwa Waitara ameacha Bukira sekondari iliyoanza kuanzia chini mpaka juu bila mchango wa wananchi. Ameipandisha Nchugu sekondari kwa high school, ambacho kitu kilichotokea miaka yote ilikuwa haijawahi kupanda kwa high school. CCM oye! Waitara anatosha! Hakuna mwingine. Nchugu imesema ni Waitara, ni Waitara peke yake, hakuna mwingine.
Mama Samia oye! Mwita Waitara oye! Chandu Mwilisanga oye! Niliye mbele yenu ni mzee wa Ingwe niliyekuja kuwakilisha Ingwe nzima, pia ndiye mwenyekiti wa mila koo ya Bwiregi. Kwa jina naitwa Hassan Marwa maarufu kama Nyamanyero. Je, Waitara anatosha hatoshi? Je, 2025 nani anapinga? Hebu nione mikono juu kuwa tutashinda kama tulivyoshinda 2020. Inchage mupo, Inchugu mupo, Inano mupo. Tuna wabunge wawili, majimbo mawili, Tarime mjini na Tarime vijijini. Tuna Kendaki Mkogoti, tuna Mwita Waitara, majembe ya kulima au mashine za kukoboa na kusaga. Hapo vipi? Tumejipanga sisi wazee wa mila Kuria, tumejipanga, tunasema hivi, yani 2020 ilikuwa ni cha mtoto, 2025 mabalozi mpo. Niliongoza zoezi mpaka palipokuwa wameshindikana, bendera ziliteremka zenyewe nyekundu chini, na sasa ndio mwisho. Sasa ndio kiboko cha wakorofi. Mimi nahakikishia mabalozi wetu, serikali wote wa mitaa na wenye viti wa vijiji, musi yani boyuta ikwara boiya
2025 ninaamini kwamba nitakuunga 200%. Mimi ni mwiba. Kwa nichukue fursa hii kwamba nikushukurira nachokisema ni umukia
Umwirege, Umutimbaru, Umunyabasi, Umuhunyaga, Umukenye, Umunchali ndio wapiga kura. Wacha na yule mtu wa mitandao anakusumbua, hana kura hapa kwetu, tutamnyosha. Kwa hiyo usijibu chochote, sitaki kumsema, lakini niwashukuru sana wana CCM, nawashukuru sana wana CCM.
Ndugu wananchi, mbunge wetu na haki hii, mnapoona miradi hii inayotembea kwenye kata zetu, hata kwenye kata hii ya Itiru, kata zote, kata 26 inafanana hivyo, kwa maana kwamba mgao anagawa sawa sawa. Na mtu huyu tulimhitaji muda mrefu, lakini kwa bahati nzuri tumempata mwaka 2020. 25. Na waomba ndugu zangu wananchi na wananchi wote, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, wana CCM, hata na vyama vingine, tumpigie mbunge kura za kutosha. Ameonyesha njia, na baada ya miaka 5 ataacha alama ambazo hazijawahi kufanyika. Kwa staili hii ameonyesha njia. Viongozi wetu madiwani, najua na ninyi mnasimamia mambo yenu kwenye kata zenu kama tulivyoahidi wananchi. Kwa hiyo wananchi, endeleeni kutuamini na sisi tuko radhi kabisa kutekeleza yale yote tuliyoahidi kwenu.
Mimi nataka niwaambie jambo moja. Mwaka 2020 tulikuwa na ligi kubwa sana, lakini nachotaka kuambia hasa watu wa Ingwe, Waitara hana mpinzani. Nadhani hapo walipo wanaangalia, ninaamini kwamba hizi ni kura za Waitara. Nani anabisha? Nani 2025 nani anatoa kura kwa Waitara? Mikono juu, wajumbe wote. Waitara oye! Mitano inayokuja.
Ulete hapa tuchukue tuweke wa hapo. Vipi? Waitara anatosha atoshi? Niseme nisiseme? Na sasa nimemwambia Mheshimiwa Waitara, sasa Mheshimiwa Waitara, wewe ni valvu 6, na kwa kipindi hiki ulikuwa umefungulia valvu 1. Sasa tunaenda kufungua valvu ya pili na ya tatu. Hapo vipi? Amefanya kazi kubwa na anaendelea kufanya kazi kubwa ya kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuchapa kazi.